Naam, shalom mtu wa Mungu. Karibu tena hapa tuko Kahama mkoani Shinyanga na tuko kanisa la FPCT Shalom Temple, na hapa niko na mchungaji kiongozi wa eneo hili. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Za kwako, pole na majukumu hapa na pale.
Mungu mwema anatusaidia. Asante sana.
Mchungaji, swali langu la kwanza kabisa, kirefu cha FPCT kwa Mtanzania ambaye haelewi ni nini?
FPCT ni the Free Pentecostal Church of Tanzania.
Oh, sawa sawa. Leo tuko hapa kwa sababu ya nguvu ya shukrani kutoka kwa Joram. Mchungaji, huyu kijana alipoleta wazo hili kwako, kwanza kabisa, mara kwanza ulipokea vipi?
Ya, mimi kama mchungaji na baraza la wazee tulipokea wazo hili vizuri na tumemsupport kijana huyu tangu hatua za awali. Tumeona ni wazo la kimungu na tumeona tuna kila sababu ya kumsupport kijana huyu, na ndio maana unaona leo mambo yako vizuri kabisa hapa, kwa sababu tuko naye bega kwa bega tangu mwanzo mpaka sasa.
Oh. Kanisani hapo una watoto wangapi? Unajua wana kalama ya uimbaji, ya kuongoza sifa na kuabudu, na unaona watoto wangapi, alafu na pia ni wangapi ambao umeweza kuwapa nguvu ya kusimama ili taifa kuwajua?
Tunao wengi ambao Mungu amewapaka mafuta kwa ajili ya huduma hiyo na wanafanya vizuri hapa kanisani, na Joram ni miongoni mwao ambaye sasa naye amejitokeza na hii idea ambayo tumeipenda. Tunawatia moyo wengine pia waweze kufuata mfano wa Joram, wawe na idea ambazo ni nzuri kwa ajili ya utukufu wa Mungu, nasi tuko pamoja nao kwa support.
Ikitokea mtoto wako amepata skendo, mtoto wako wa kiroho, skendo ambayo sio nzuri, ni mbaya kwa jamii na ni mbaya kwa kanisa, hii wewe kitu cha kwanza kabisa unafanya nini?
Kitu cha kwanza mimi kama baba nitamuita, nitaketi naye, tutazungumza, tutaiaddress hiyo skendo na tutakuwa na mashauri namna gani ya kumsaidia aweze kutoka katika eneo hilo na kufanya vizuri zaidi.
Kumekuwa na wimbi kubwa la wachungaji kuinuka inuka tu, maana sasa hivi tuna madhehebu mengi mengi tofauti tofauti, na wachungaji wengi wamekuwa wakiinuka tu na idea za kwao na misimamo ya kwao walionayo ndani ya imani yao. Kwa kweli vipi unalizungumziaje?
Ni kweli hilo jambo lipo, na hii sana sana inatokana na namna ambavyo mtu amelelewa, makuzi yake ya kiroho, namna gani amelelewa, ni namna gani amekuwa msikivu. Lakini wengi naona wanajaribu kuibuka na kile ambacho wanasema wamesikia Mungu. Hatukatai watu kusikia Mungu, lakini mtu yeyote ambaye anaibuka na kitu chake lazima awe na mtu ambaye anamlea, mtu ambaye anampa maelekezo, mtu ambaye anasimamia yale maono na kumshauri. Ukiona kama kuna mchungaji anainuka na amesimama peke yake, hana baba wa kiroho, hana mtu wa kumshauri, hana mtu wa kusema kwenye maisha yake, basi pale kuna shida.
Okay. Sawa sawa. Mchungaji, Watanzania wanakutazama pale, wanatamani useme chochote kile kuhusu tukio hili. Unasema nini?
Mimi nasema kwamba leo Mungu yuko mahali hapa. Wale ambao watafanikiwa kuingia na ambao wamekwisha kuingia na wale ambao bado wanakuja, ninaamini kabisa wanaenda kukutana na Mungu kwa sababu ya kitu kimoja, iko nguvu katika shukrani. Kuna vitu vingi Mungu anatufanyia kwenye maisha yetu. Kimsingi hakuna kitu cha kumlipa Mungu. Sisi ni mali yake, vyote ni mali yake, lakini kitu shukrani pekee kinaonyesha heshima kwa Mungu huyu ambaye ametuumba. Kwa hiyo siku ya leo naamini kabisa huyu Mungu ambaye tunaenda kumshukuru anaenda kushuka na anaenda kufanya mambo makubwa kwenye maisha ya watu.
Naam, hii ni nguvu ya shukrani 2019 hapa FPCT Shalom Temple. So nikutakie Mtanzania utazamaji mwema. Endelea kufuatia vipindi vyetu, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Trinity Media TZ upande wa Instagram na Facebook, na usisahau kutufollow. Utakuwa umetisha sana na kuwa Mkristo wa kwanza na Mtanzania wa kwanza kupata habari zetu. Asante sana na shalom. Mchungaji, asante sana. Mungu akubariki.